Tunaangalia matukio ya mechi waliocheza.
CBE dhidi ya Yanga.
Namna hiyo, moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Amepigwa pasi ndefu juu kwenda kumtafuta Prince Dube kwenye nafasi, lakini anafanya kazi nzuri sana.
Golikipa, twende katika tukio la pili.
Bado yuko nayo kwenye eneo la CBE, anaitafuta tena njia Pacome Zouzoua. Inawekwa pasi nzuri ya ndani kwenye njia, yes, mpira maana gonga post.
Twende katika tukio la tatu.
Anafanya makosa sasa ni Prince. Prince Dube! Save ya thamani kubwa sana inafanywa na Freo Alamayo
Lakini Prince Mpumelelo Dube anakosa goli.
kwenye nafasi ya wazi kabisa.
Twende kwenye tukio la nne.
Kwenye nafasi wanaweka sasa Prince Mpumelelo Dube.
Hatimaye anafunga goli.
Hatimaye mlango umefunguliwa wa CBE.
Namna hiyo.
Bao la kwanza dakika za mwisho kabisa za kipindi cha kwanza.
Kwani nyie hamuogopi? Twende katika tukio la tano.
Mayday, Mayday bado yuko na boli, anaweka cross ndani eneo la hatari kwenye nafasi nzuri, Maxi Nzengeli.
Anakosa. Twende katika tukio la sita.
Pacome Zouzoua ndani bado kwa Clement Mzize,
Anakosa tena. Twende katika tukio la saba.
ameificha na anaifinya kwa ndani. Clement Mzize bado ipo kwake Chama.
Anakosa na yeye, na dakika 90 zimekwisha, Yanga wameshinda bao moja.
Naam, ni bao lenye thamani ya milioni 5 ndilo ambalo limedumu mwanzo mpaka mwisho.
Namna hiyo, tazama kitu ambacho Yanga wamemfanyia mheshimiwa CBE.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.